Una mahusiano gani na Nuru? Naomba uniambie ukweli, usinifiche.
Hakuna kitu chochote kinachoendelea, mama mdogo.
Si lazima uniambie ukweli. Maki hali ya Nuru hati sio nzuri. Anahitaji kuokolewa kutoka kwenye msongo wa mawazo.
Amekumbwa na nini, mama mdogo?
Jana usiku kalia sana. Na nilimsikia anasema anakupenda sana Jordan. Na hiyo basi ametamka kuwa atajiua.
Nini? Hicho kitu hakiwezekani, mama mdogo. Mimi nampenda sana Nura.
Jordan, mama mdogo akakwambia nini?
Hakuna kitu Nuru, tukaendelea na kazi zako.
Hapana mama mdogo, nimesikia Jordan akiongea kuwa ananipenda sana. Nahisi tu nataka kututenganisha katika mahusiano yetu, mama mdogo.
Nakupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo. Nakupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo, nimeficha vingi, kuvificha ni uchoyo, nitakoswa vingi. Nakupenda kimapenzi, siyo kirafiki, hata kama nikificha kesho haifiki. Mwathirika.
Nahisi mama mdogo atakuwa amekwambia uachane na mimi kwa sababu nina tatizo la.
Hapana, hajasema hivyo, lakini alichojaribu kuniambia ni kwamba wewe jana unataka kujiua kisa.
Umemwambia kila kitu Jordan? Jordan, unajua nini kuhusu mimi?
Mimi ninachojua kwamba ni wewe kuwa unanipenda, lakini nisichojua ni kwamba ni kwa nini unataka kujiua bila kuniambia sababu ambazo zinakufanya ujiue.
Uko mbali na moyo, nimeficha vingi, kuvificha ni uchoyo, nitakoswa vingi.
Jordan, hata mimi nakupenda, lakini nataka uniahidi mbele ya mama mdogo, chochote utakachosikia kuhusu mimi hutamwambia mtu yeyote, na kama ni siri itabaki kuwa ya kwako.
Mimi naahidi kuwa jambo lolote ambalo nitalisikia kuhusu wewe sitamwambia mtu yeyote, na itabaki kuwa siri yangu, sitamwambia mtu yeyote, na kuhakikishia. Haya, naomba niambie.
Sawa, nitakwambia.
Nakupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi.
Jordan, ungefikiri kwanza kabla ya ahadi. Vipi kama ukija kujua ukweli halafu ukashindwa kutimiza? Ila kama mnapendana, niwatakia mapenzi mema na baraka tele, lakini nafanya yote kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanangu Nurhat.
Mapenzi yana nguvu kubwa katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo unaweza kumwambia kila kitu.
Sawa, na vipi ikitokea kanisaliti?
Kuna mambo ambayo hata kama ukitaka uyafanye yawe kama siri, hayawezi kufichika. Wewe jikubali na ujione uko kama watu wengine. Hivi unafikiri utajitesa mpaka lini? Jipe nafasi ya kumweleza, na kama akikuelewa, mpe mapenzi yote. Ikitokea hajakuelewa, basi zoea.
Sawa mama mdogo, nakuelewa sana, lakini akikataa itaniumiza sana.
Sawa, najua, lakini katika maumivu kuna elimu utapata.
Haya mama, asante kwa ushauri wako.
Make sure kesho nakuwa tayari kwa ajili ya kazi. Na zilibaki kama tofali 5,000 hivi za yule jamaa oda ambayo aliacha.
Eh.
Kwa hiyo nahisi kuna pesa ambayo imetoka kama posho.
Hapo nasikia alikuja mama akasema umpelekee tofali.
Hata mimi mama nilimuona.
Habari zenu?
Salama.
Njema, vipi wewe?
Safi.
Karibu.
Asante. Mobison.
No.
Nahitaji kuzungumza na wewe.
Yaani unamaanisha mimi?
Nani mwingine?
Changamkia tu.
Yaani kwa nini umenifanyia kitendo cha ukatili wa kijinsia kiasi hicho?
Nurati mimi? Mimi sijakufanyia chochote.
Ni sawa. Na vipi kuhusu kitambulisho chako? Kilifikaje eneo la tukio?
Kitambulisho?
Hiki kitambulisho ni cha nani?
Na kupendana kuficha ya moyoni ninashindwa mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.
Nakuuliza kitambulisho cha nani?
Nurati, awali ya yote naomba unisamehe kwanza. Nilifanya vile kwa sababu nakupenda. Na nilifanya vile ili nikizi mahitaji ya moyo wangu.
Kupitia kitambulisho na kwa ushenzi ulioufanya nitakupeleka kituo cha polisi.
Nurati.
Ushenzi wewe.
Naomba unisamehe Nurati. Mimi binadamu sijakamilika. Kuna pepo tu huenda liniingia nikafanya kitendo kile. Mimi sina tabia hiyo. Nurati, naomba unisamehe Nurati.
Hivi wewe utapenda kweli mimi niende kuozea jela? Eh? Mimi binadamu tambua Nurati, sijakamilika. Please nakuomba. Please nakuomba Nurati, naomba unisamehe tu.
Nakwambia kitu kimoja. Sitobadilisha maamuzi yangu na hiki kitambulisho nitaenda kukuripoti kituo cha polisi.
Na kupendana kuficha ya moyoni ninashindwa mana nimegubikwa.
Hivi wewe unajikuta mjanja sana, si ndio? Naomba iko kitambulisho. Naomba iko kitambulisho.
Sikupatii.
Ah, kumbe.
Yeah.
Sawa.
Sikiliza. Wewe kama unataka kwenda kushtaki nenda. Tuone sasa una ushahidi gani wa kunikamata mimi. Halafu nikienda kule mahakamani naenda kusema wewe ni mpenzi wangu. Shida iko wapi?
Wewe unajiona mjanja sana, si ndio? Utakuja kulipia kwa hiki ulichokifanya. Na kuapia.
Ah, Mobi. Mbona hujatutambulisha kwa shemeji yetu?
Ah, hapo nimesahau kwa kweli. Alafu kingine huwa hapendi sana kutambulisha. Unajua tena hawa.
Kwani huyu mrembo umempateje?
Ah, kwangu mimi kwanza sijawahi kufeli. Alafu huyo ndo alikuwa ananiumiza kichwa sana, unaona? Kwa hiyo tayari kasharamba kichwa.
Mobi acha baba. Huyo demu hakupendi, unatoshea tu. Kwanza ilivyokuja tu kwanza amekuja kishari. Unaona? Amenuna nuna. Acha kudanganya bwana.
Leo nakubaliana na wewe. Ila kuna siku nitakuumbua. Maana unajifanya mjanja sana.
Alafu Beni, mimi najua ni mpinzani. Alafu nishakuzoea tu mimi.
Mobi. Ndege mjanja unaso na tundu bovu. Ipo siku yako tu.
Wewe na wewe unaweza kuharibia kazi muda wowote. Kwa hiyo heshima iwepo, sitaki mazoea.
Kwa hiyo tusikuambie ukweli. Ah, basi ameisha. Kila mtu na maisha yake.
Siku moja nimekuona na binti fulani hivi ambaye anaishi kwenye jumba la kishua. Vipi, ni mpenzi wako?
Ndio, ni mtu wangu. Kwani vipi?
Sawa. Kwa sababu nimekuuliza hivi kwa sababu wewe ni jamaa yangu. Alafu tangu mje naye kwenye mahusiano huyo binti umeshawahi kupima?
Hapana, sijawahi.
Mimi yule binti namfahamu sana. Alafu ni mwasika wa muda mrefu.
Mwathirika?
Na kama umefanya naye mapenzi, natakiwa nenda ukapime. Alafu kwa makini ndugu yangu. Alafu na mjumbe hauawi. Mimi naondoka.
Kama nimeathirika, vipi nitasitirika? Penzi limebubujika, chozi linatiririka.
Kwa sasa najisikia tu kichefuchefu na hali ya madawa hapo hospitali inanichefua sana.
Au na mimba?
Mimba? Naitoa wapi mimba?
Unataka kuniambia kuwa hujawahi kukutana na mwanaume?
Oh, Nurati. Habari za siku nyingi.
Wewe mbwa wa shetani. Bado upo hai tu. Nakuchukia na nikulani toka siku uliponifanyia unyama wako.
Alikufanyia nyuma gani mpenzi wangu?
Kupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.
Nurati na Jordan, ingia ndani. Karibuni kwa mara nyingine tena. Kwanza nipende kuwapongeza, majibu yenu yametoka vizuri. Lakini pia kuna kitu ningependa kufahamu kutoka kwenu. Ninyi ni wachumba au ni wanandoa?
Sisi ni wachumba. Tunatarajia kufunga ndoa hivi karibuni.
Aha, vizuri. Nirudie tena kusema kwamba nawapongeza kwa sababu mnakwenda kuingia kwenye ndoa mkiwa tayari mnalea kichanga.
Unasemaje dokta?
Hii mimba nimeipata.
Darling. Hiyo mimba umeipataje? Hmm? Darling.
Vipi? Kwani kuna tatizo? Mbona unashangaa?
Na kupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.